Ibn Jazar TV.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Na leo hii biidhnillahi subhana tutaanza kitabu hichi cha At-Tajwidul Muyassar kwa kuanza neno kwa neno biidhnillah. Na mwanzo kabisa kuna mukaddima, utangulizi. Huu ni utangulizi wa kitabu cha At-Tajwid Al-Muyassar kilichoandikwa na Dr. Abdallah ibn Ali Basfar hafidhahullah. Doktori anasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin salli allahumma alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amin ya rabbal alamin. Maneno haya ndiyo maneno ambayo Dr. Abdallah ibn Ali Basfar hafidhahullah wa raahu amefungua kitabu chake. Ameanza kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, akasema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zinamthibitikia Allah, Allah ambaye ndiye mlezi wa viumbe, rabbil alamin, mlezi wa viumbe vyote, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, akenda kwenye kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akasema wassalatu wassalamu, na rehema na amani, ala ashrafil anbiyai wal mursalin, ziwe juu ya bora wa mitume, anbiya na mursalin. Kuna katika mitume wapo wanaoitwa anbiya. Anbiya ni wingi wa nabii. Halafu kuna mursalin ambao huo ni wingi wa mursal. Kwa hiyo tutoe kazi sasa, wiki ijayo tuletewe tofauti ya nabii na nani? Rasul. Nabii ni nani? Rasul ni nani? Taarifu. Taarifu. Nani atachukua kazi hii wiki ijayo biidhnillah? Sababu darasa zetu ni za usbuia, ni za wiki. Ende akapekue, ende akaulize, atuletee taarifu ya nabii. Nani nabii na nani mursal? Kuna tofauti gani kati ya nabii na rasul? Tofauti ziko zipi? Taarifu pamoja na nini? Tofauti. Nani atachukua kazi hiyo? Hatutaki kuwa wavivu, ndo tunasoma hiyo. Sio kila kitu tutafuniwe.
Huyu anakijua mpaka sasa hivi.
Tunataka mtu aseme mwenyewe mwalimu. Naam.
Nabii ni mitume wote
Wiki ijayo
na mursal ni maalum.
ndio tunataka tupate huo wote na huo maalum tofauti wao uko vipi hapo. Kwa hiyo tunampa Sheikh Ali hiyo. Inshallah. Sawa eh? Haya. Huyo ashrafil anbiyai wal mursalina ndiye sayyidina wa maulana, ndiye bwana wetu. Sayyidina maulana, sayyidina na maulana maana ni moja eh? Sayyidina wa maulana, wa nabiyina, na mteuliwa wetu, wa habibina, na kipenzi chetu, wa shafiina, na kiombezi chetu, Muhammadin, ambaye ni Sayyidina Muhammad. Sallillahumma alaihi, ashushe ziada ya rehma Mwenyezi Mungu juu yake, wa ala alihi, na ashushe hizo rehma kwa ali zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa ashabihi, na masahaba zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ajma'in, wote. Hapa kuna kazi nyingine ya pili na ya tatu. Kazi ya pili tunampa Maalim Rashid. Maalim Rashid, tunataka utuletee ali nabii. Ali nabii, maana kuna salli llahumma alaihi ni kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Halafu kuna wa ala alihi, hawa alu nabii ni kina nani? Utuletee. Alafu ni muombe babu atuletee wa ashabihi, masahaba zake Mtume. Ili mtu aitwe sahaba anatakiwa awe na vitu gani? Kwa hiyo inshallah vitu vitatu hivi tuletewe wiki ijayo, eh? Mwenyezi Mungu awape taufiki. Amina ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu akubali dua yetu hii. Amma ba'du, ama baada ya huo utangulizi wa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Dr. Abdallah Basfari anasema fa inna hadha mastata'tu jam'ahu wa tartibahu. Fa inna hadha, hakika hichi, hakika haya niliyoandika kwenye kitabu hichi, mastata'tu jam'ahu, ndiyo ambayo nimeweza mimi kuyakusanya humu, wa tartibahu, na kuyaratibu na kuyapangilia humu. Haya niliyoweza kuyakusanya na niliyoweza kuyaratibu humu, mimma akhadhtuhu, ni miongoni mwa yale niliyoyachukua mie, an shaykhi, kutoka kwa shekhe wangu, wa ustadhi, na mwalimu wangu yupi? Fadilati Sheikhi Doktori Ayman Suwaid, Ayman Rushdi Suwaidi hafidhahullah. Kwa maana ya kwamba haya tutakayoyasoma ndani ya kitabu hichi, mtunzi wa kitabu hichi Dr. Abdallah Ali Basfari anasema haya ndiyo ambayo kaweza yeye kuyakusanya na kuyapanga ndani ya kitabu hichi, ni katika yale ambayo kayachukua kwa shekhe wake. Kwa maana ya kwamba aliyoyachukua kwa shekhe wake ni mengi, lakini aliyoweza kuyakusanya humu ndio haya tu machache. Sawa sawa, eh? Shekhe wake ni yupi? Dr. Ayman Rushdi Suwaidi hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Wa amadda fi umrihi, na aurefushe, amuongezee Mwenyezi Mungu katika umri wake. Kwa maana ya kwamba mwanafunzi Dr. Abdallah Ali Basfar hafidhahullahu anamuombea dua njema mwalimu wake Dr. Ayman Rushdi, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na ambarikie katika huo nini umri wake. Halafu anaendelea kwenye dua, anamwambia waja'alahu dhakhran lilislami walmuslimin, na namuomba Mwenyezi Mungu amfanye huyo shekhe wangu, amfanye kuwa ni hazina kwa Uislamu na kwa Waislamu. Kuna nini hapa? Kuna nini eh? Kwanza shekhe anatuambia haya ndiyo niliyoweza kuyakusanya machache katika niliyochukua mengi ni adab. Tunajifunza nini? Adab. Adab. Hakujimwambafai kwamba yeye ndio kaandika, yeye ndio yeye. Kasema haya niliyoyachukua, haya nimeyachukua, nimeweza kuyaandika haya machache katika mengi niliyopewa na niliyoyachukua kutoka kwa nani? Kwa shekhe wangu. Hii ni adabu. Lakini adabu nyingine tunamuona Shekhe Abdallah Basfari anavyonyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwombea dua mwalimu wake. Anamuombea dua mwalimu wake. Na ukitaka kujua kwamba hii dua hii ya Dr. Abdallah Basfari kumwombea mwalimu wake Dr. Ayman Suwaid, ukitaka kujua kama dua hii imekubaliwa, Angalia nafasi aliyokuwa nayo Dr. Ayman Rushdi Suwaid katika ulimwengu wa Qur'ani. Angalia katika ulimwengu tuliokuwa nao hivi sasa, basi ukitaja watu ambao wana sharafu kubwa, wana athari kubwa katika ulimwengu wa Qur'ani, basi ukimtaja Dr. Ayman hakuna atakaye kushangaa. Bali kama watu watataja katika ulimwengu wa Qur'an wakamtaja Dr. Ayman halafu wewe ukaonekana humjui, basi watu watakushangaa. Watu walivyoishi vizuri ama wanavyoishi vizuri na walimu zao. Tumeelewana vizuri eh? Ni somo hili, ni lazima tuishi vizuri na walimu zetu sisi wanafunzi. Lakini wanafunzi sisi wa zama hizi za leo, kila mmoja hamjui mwalimu wake, si sawa sawa. Huu ni mfano mzuri eh? Sawa sawa. Idafatan ila ma jama'atuhu min sharhi almuqaddimati aljazariya, nyongeza, hali ya kuongeza miongoni mwa yale ambayo nimeyapata kutoka kwa Daktari Ayman Rushdi nikayakusanya humu, basi kuna idhafa, kuna nyongeza katika yale niliyoyakusanya kutoka kwenye sharhi ya Muqaddimatil Jazariya. Kuna Muqaddimatul Jazariya ambayo hichi ni kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Yusuf rahimahullah, maarufu Ibn al-Jazari. Kipo kitabu hicho. Hichi kitabu cha Matnul Jazariya kimeshereheshwa, kimefanywa sherhe, sawa eh? Na nani? Na Sheikhul Islami Zakaria al-Ansari rahimahullahu ta'ala. Sasa Daktari Abdallah Basfari anatuambia mbali ya yale ambayo nimeyakusanya humu, ambayo nimeyapata kutoka kwa mwalimu wangu Dr. Ayman Rushdi, basi pia yapo niliyoyakusanya humu ambayo nimeyapata kwenye sharhu ya Matnul Jazariya iliyoshereheshwa na nani? Na Sheikhul Islam Zakaria al-Ansari. Tumeelewana vizuri? Bado Dr. Basfar anaendeleza adabu aliyotoka nayo kule juu, kwamba usije ukaona humu ukasema Dr. Abdallah Basfari bwana. Yeye anakuambia kabisa kwamba haya nimeyapata kutoka kwa mwalimu wangu Dr. Ayman Rushdi, lakini pia yapo mengine nimeyapata kutoka kwa Shekhe nani? Zakaria al-Ansari, ambaye yeye ya Shekhe Zakaria al-Ansari kayapata kupitia sherehe yake aliposherehesha Matnul Jazariya. Umeeleweka vizuri eh? Haya. Idafatan ila ma jama'tuhu min sharhi al-muqaddimati al-jazariya lilimami Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ali ibn Yusuf rahimahullah, wallati sherhe ambayo sharahaha ibnu Sheikhul Islami, ameisherehesha Sheikhul Islam Zakaria al-Ansari rahimahullahu ta'ala. Illa, tizama sasa hapo, illa isipokuwa, anni mimi, adaftu ilaiha, nimeongeza, adaftu ilaiha, nimeongeza ba'd almawdu'ati, baadhi ya maudhui nimeongeza, min kitabi, kutoka kwenye kitabu. Kitabu gani? Haqqu Tilawa cha Sheikh Al-Hasani Hussein Al-Hasni Al-Sheikh Uthman wa ghairuhu. Umeona vizuri hapo eh? Kwa hiyo anatuambia Dr. Abdallah Ali Basfari, hichi kitabu chake sio yeye fikra zake moja kwa moja tu, kachukua kutoka kwa Sheikh Ayman, kachukua kwa Sheikh Zakaria, kachukua kwa Sheikh Husni, Sheikh Uthman na watu wengine. Sawa sawa eh? Haya, anaendelea kutuambia wa kuntu mubtaidan anil alfadhi alghariba, na nimekuwa mie ni mwenye kujiepusha mbali na matamko ambayo ni mageni. Kwa hiyo ndani ya kitabu hichi hatatumia misamiati ambayo hiyo ni mizito, hajatumia hiyo, kwa maana ya kwamba lugha aliyotumia ni nyepesi.
Walmaani alamiqa, lakini pia nimejiepusha na zile maana zenye kwenda ndani kabisa kiasi ambacho ili wewe uelewe utabidi ufikirie, alafu kumbe kakusudia hivi. Kajiepusha na vitu hivyo. Kaandika kwa kutumia lugha na uslub ambao ni mwepesi kufahamika. Sawa sawa, eh? Kutumia matamko ambayo ni mageni, pia kutumia mitamko au matamko ambayo yana maana ngumu. Wadhalika, nimelifanya hilo hata yashula hifdhuha wa fahmuha, hata ili iwe wepesi kuihifadhi na kufahamu hichi kitabu. Jamani, hichi tunatakiwa tukifanyeje? Tukifahamu na kufanyaje? Ndio maana mwenyewe hakuweka maneno magumu. Sawa eh? Haya. Waja'altuha ala tartibi abwabil jazariya fil ghalib. Anaeleza manhaji yake sasa katika utungaji. Anasema waja'altuha, na nimekifanya hichi. Waja'altuha, na nimekifanya ala tartibi abwabil jazariya, katika mpangilio wa milango ya Matnul Jazariyati fil ghalib, kwa ilivyo sana. Kwa hiyo ukitaka kujua huyu kaanza mlango gani, halafu kaja mlango gani, halafu kasomesha mlango gani, isome Matnul Jazariya utajua. Matnul Jazariya kama alianza sijui na basmala, basi na huyu naye kaanza na nini? Na basmala. Kama Matnul Jazariya imeanza labda na makharij alhurufi na sifati alhurufi, halafu nunu tanwini zikaja nyuma, basi na yeye ndio manhaji aliyo kwenda nayo, ndio mfumo alio kwenda nao. Ndio maana ya kusema waja'altuha ala tartibi abwabil jazariya, na nimeifanya hii kwamba ipo katika mpangilio wa milango iliyopangwa katika kitabu cha Matnul Jazariya fil ghalibi, ilivyo sana, sio mia kwa mia, sio mara zote, fil ghalib. Kwa hiyo unaweza ukaja ukaona baadhi ya maeneo akamkhalifu Imamu Ibn Jazari kwenye kitabu chake Matnul Jazariya katika nini, lakini fi tartibi, katika mpangilio wa abwab. Sawa sawa, eh? Haya, mwenyewe anasema waqad akramani Allahu ta'ala, waqad akramani Allahu ta'ala, na amenikirimu Mwenyezi Mungu mtukufu, baada kitabatiha, baada ya kuandika haya, biqiraatiha, amenikirimu kwenda kuyasoma haya, nimeyasoma, ala fadilati Sheikh Ayman Suwaid. Subhanallah, eh? Baada ya kuandika haya, kabla hajakitoa, kabla hakijafika huku, kenda kukisoma kitabu hichi kwa nani? Kwa shekhe wake, Shekhe Ayman Suwaidi. Mwenyezi Mungu wahifadhi wote wawili. Wote wapo hawa, eh? Wote wapo. Biqiraatiha ala fadilati Sheikh Ayman Suwaid fi iddati majalisa, fi iddati majalisa, katika vikazi vingi. Hakuna kukisoma mara moja, fi iddati majalisa, katika vikao vingi. Alipokisoma nini kafanya Dr. Ayman? Fa'addalaha, akakifanyia taadil, akakifanyia marekebisho, wa aslahaha, na akakiboresha. Kwa maana hiyo, kwa sentesi hii tunapata kufahamu kwamba ndani ya hichi kitabu kuna mkono wa Dr. Ayman Suwaid. Sawa sawa, eh? Ndio maana ya fa'addalaha, rekebisho, wa aslahaha, na akakitia nyama, akakiongeza. Jazahu Allahu anni khairal jaza, Mwenyezi Mungu amlipe Dr. Ayman Suwaidi anni, kutoka kwangu mimi Dr. Abdallah Basfari, khairal jazai, malipo yaliyo bora. Alfaqiru ila Allah, Dr. Abdallah ibn Ali Basfar. Maneno tuliyoyasoma ni maneno aliyoyaandika mwenyewe mtunzi wa kitabu Dr. Ayman, Dr. Abdallah bin Ali Basfar.
Huu ni mukaddima wetu wa kitabu chetu hichi cha At-Tajwid Al-Muyassar. Mpaka hapa insha Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea na kitabu hichi wiki ijayo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ibn Jazar